Bwana Yesu asifiwe na kusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana ambaye amelipa gharama ya dhambi zetu pale msalabani. Yeye aliyetupa neema hii tena leo kuendelea kujifunza somo hili muhimu sana. Leo ni sehemu yetu ya nane, ni sehemu yetu ya nane ya somo hili ambalo Roho Mtakatifu imempendeza machoni pake kuweza kutufundisha. Na somo ambalo tunajifunza ni njia za kutusaidia kushinda katikati ya hali ya dhiki. Kwamba mtu wa Mungu anapita katika mazingira fulani ambayo sio aliyoyatarajia, na mazingira hayo yanampelekea kwenye hali ya kupoteza furaha, na anapopoteza furaha anajikuta yuko katika hali ya dhiki, hali ambayo sio aliyoikusudia, sio aliyoitarajia, na kwa sababu hiyo sasa inaweza ikasababisha madhara mbalimbali. Na tulijifunza kwamba hali ya dhiki inaweza ikamkuta mtu yoyote, mtu yoyote inaweza ikamkuta hali ya dhiki. Ndio maana Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Aliposema ulimwenguni mnayo dhiki, ni kwamba yeyote anaweza akakutana na hali ya dhiki. Angeliweza kuambia ulimwenguni mnayo dhiki, lakini nitawaepusha na hiyo dhiki, nitawaondoa kwenye hiyo dhiki. Lakini alichosema ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo, maana yake wasipojipa moyo, hiyo hali ya dhiki itawadhuru, hiyo hali ya dhiki itawasababishia madhara zaidi. Sasa na Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha njia ambazo zinaweza zikatusaidia ili tuweze kushinda sasa, kwamba unapokuwa kwenye hiyo hali ya dhiki ufanyeje. Katika sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya saba tulijifunza kwa kina sana, juu ya madhara yanayotokana na hali ya dhiki, na leo tunatamani tuendelee mbele zaidi. Sasa kabla hatujaendelea, hebu ngoja tuombe. Mungu wangu, ninakushukuru sana kwa ajili ya nafasi hii ya upendeleo kabisa ambayo imekupendeza machoni pako kwamba watoto wako tujifunze somo hili muhimu sana juu ya madhara, lakini na juu ya njia za kufanya pale tunapojikuta tuko ndani ya hali ya dhiki. Maana wewe ndio uliyesema tujipe moyo. Wewe ndio uliyesema umeushinda ulimwengu. Maana yake ni kwamba ulishinda na unatamani na sisi tushinde, na unakusudia na sisi tushinde. Roho Mtakatifu, kupitia somo hili tupe maarifa haya ya kutusaidia ili tuweze kuvuka mahali pale ambako tunapita na kumesababisha madhara ndani ya mioyo yetu. Katika jina lako la takatifu ninaomba kwa ajili ya kila anayesikiliza na kila anayetazama mafundisho haya. Mungu, sema naye, msaidie, mvushe, mfundishe, mpitishe sawasawa na kusudi lako. Katika jina lako la takatifu Bwana Yesu ninaomba nikiamini, amen. Amen. Namshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya neema hii. Sasa leo tuendelee mbele, tuangalie kitu kingine ambacho kitatusaidia. Kumbuka lengo la somo hili ni kutufundisha njia za kutusaidia. Lakini sasa kabla hatujaangalia hizi njia, Mungu Roho Mtakatifu anatupitisha kwenye maeneo tofauti tofauti ili hata tunapozitafakari zile njia sasa tujue namna ya kufanya. Ndio maana sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya saba ametufundisha zaidi juu ya madhara ambayo yanaweza yakatokana na hali ya dhiki, na yako madhara mengi sana ambayo yanaweza yakasababishwa na hali ya dhiki. Tumeangalia tu mambo sita, lakini yako mengi sana ambayo katika hali ya dhiki yanaweza yakazalishwa ndani ya moyo wa mtu wa Mungu. Na Mungu Roho Mtakatifu anapotufundisha haya, ana makusudi sasa tunapoona hayo madhara tuweze kujua namna bora ya kufanya ili tuweze kushinda. Sasa leo natamani tuangalie vitu gani ambavyo sasa vinaweza vikanisababisha mimi au vikakusababisha wewe ukaingia katika hali ya dhiki. Yaani kabla hatujaangalia njia za kufanya, tuangalie vitu gani ambavyo vinaweza vikafungulia ama vikasababisha tukajikuta tuko kwenye hali ya dhiki. Yaani ambavyo vinaweza vikasababisha tukajikuta tuko kwenye mazingira fulani na mioyo yetu ikapoteza kuzaa furaha, na hiyo mioyo ilipopoteza kuzaa furaha tukajikuta sasa tumeingia katika hali ya dhiki. Vitu gani ambavyo vinaweza vikasababisha? Sasa kama unaandika, andika kitu cha kwanza, andika jambo la kwanza ambalo linaweza likasababisha hali ya dhiki, linaweza kufungulia sasa hali ya dhiki. Tumeangalia madhara, sasa tuangalie vitu gani ambavyo vinaweza vikafungulia hali ya dhiki. Kitu cha kwanza, andika kama unaandika, ni maisha ya uovu. Kwa hiyo kama unaandika, andika maisha ya uovu, kwamba hali ya dhiki inaweza ikasababishwa na maisha ya uovu, kwamba huyu mtu wa Mungu ameenenda kinyume na maelekezo ya Mungu na maisha hayo ya uovu Yakaondoa msaada wa Mungu, yakaondoa ulinzi wa Mungu, adui akapata nafasi ya kuingia na kumshambulia huyo mtu wa Mungu. Na anapoingia na kumshambulia huyo mtu wa Mungu, hiyo hali ya mashambulizi inampeleka kwenye mazingira fulani, anapoteza furaha, na hiyo hali ya kupoteza furaha inasababisha hali ya dhiki. Hebu ngoja twende taratibu. Angalia Maombolezo. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31 mpaka wa 33. Maombolezo sura ya 3 31 mpaka 33. Neno la Mungu linasema hivi, linasema kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Tunachokiona hapa ni kwamba tunapoingia kwenye hali ya dhiki, tunapojikuta tuko kwenye hali ya dhiki, yamkini sio mpango wa Mungu. Na neno la Mungu linatuonyesha wazi hapa, kusudi la Mungu ni watu wake wawe na furaha. Ndio maana amesema furahini siku zote, amesema furahini bila kukoma, anasema furahini nyakati zote. Yaani anatamani watoto wake wawe na furaha wakati wote, haijalishi mazingira wanayoyapitia. Sasa hapa neno la Mungu linatuambia kwamba lakini pia kumbe Mungu hapendi watoto wake wahuzunishwe, hapendi watoto wake wapate tabu. Angalia anachokisema, anasema kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu. Anaposema ajapomhuzunisha, maana yake huyu mtu atakapofanya tendo kinyume na kusudi la Mungu, bado Mungu atamhurumia. Kwa nini? Mungu anatamani huyu mtu akae katika hali ya furaha, akae katika hali ya amani. Anasema kwa kadiri ya wingi wa huruma zake Mungu atatuhurumia. Tunapotenda Mungu anatuhurumia, tunapoenda kinyume na kusudi Mungu anatuhurumia. Lakini mstari wa 33 akasema maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kwa hiyo sio kusudi la Mungu, sio kusudi la Mungu. Kuna kitu ambacho mimi ama wewe inakuwa tumekifanya ndicho kinachofungulia sasa kuingia katika hali ya dhiki. Na tumesema kitu kimojawapo kinachoweza kusababisha hiyo ni maisha ya uovu. Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 6, Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza ambao tulisoma, utaona neno la Mungu linasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za Bwana, mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Kinachotuonyesha hapa ni kwamba hawa watu sio kwamba Mungu alipenda waingie katika mateso, na tuliona ni kwamba walitwezwa na wana wa Midiani, walionewa, walinyanyaswa, waliteswa kwa miaka 7. Kwa miaka 7 walipita katika kipindi kigumu sana. Lakini si kwamba Mungu alipenda waingie kule. Biblia inatuambia hivi, kwa sababu walitenda maovu, kwa hiyo maisha yao ya uovu yaliondoa ulinzi na msaada wa Mungu juu yao, wakajikuta wako katika mikononi wa Wamidiani, na Wamidiani wakawatesa kwa miaka 7, wakaishi maisha magumu sana kwa miaka 7. Na tuliona katika sehemu wakati tunajifunza katika sehemu ya 7, tuliona kwamba walipitishwa kwenye mazingira magumu sana, walionewa, walidhulumiwa, walinyang'anywa vitu vyao. Haukuwa mpango wa Mungu, halikuwa kusudi la Mungu, ni kwa sababu walitenda uovu, ndio maana wakajikuta wako katika mazingira ya namna hiyo. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ya 13, Yeremia 13 mstari wa 21, 22, alafu tutaruka tutasoma mstari wa 24. Yeremia 21, 13 mstari wa 21 anasema, utasema nini wewe atakapowaweka rafiki zako kuwa kichwa juu yako, ikiwa wewe mwenyewe umewafundisha kuwa juu yako? Je, huzuni haitakushika kama utungu wa mwanamke aliye katika kuzaa? Mstari wa 22 anasema, nawe ukisema moyoni mwako, mbona mambo haya yamenipata mimi? Ni kwa sababu ya wingi ya uovu wako. Umeona alichokisema, eh? Anasema unaposema sasa kwa nini mambo haya mabaya yamenipata, anasema ni kwa sababu ya wingi wa maovu uliyoyafanya. Kwa hiyo yale maovu uliyoyafanya ndio yamefungulia sasa uharibifu. Anasema marinda yako yamefunuliwa na visigino vya miguu yako vimeumia. Kwa sababu hiyo nitawatawanya Kama makapi yapitayo kwa upepo wa jangwani. Kwa hiyo watapita kwenye kipindi kigumu ni kwa sababu ya uovu. Kwa hiyo maisha ya uovu yanaweza kufungulia uharibifu kwa mtu wa Mungu, na hali hiyo ikampelekea kuwa katika hali ya dhiki. Ukiangalia katika Yeremia 30 sura ya 30 mstari wa 15, Yeremia sura ya 30 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: mbona unalilia maumivu yako? Hayaponyeki maumivu yako, kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu ya dhambi zako zimeongezeka, nimekutenda haya. Kwa hiyo unaona wazi kabisa kwamba wanapita kwenye mazingira magumu, wanapita kwenye hali ngumu, ni kwa sababu ya uovu waliofanya. Anasema hayataponyeka maumivu wanayoyapitia kwa sababu ya ukubwa ya uovu waliofanya. Kwa hiyo uovu waliofanya ndio umefungulia mazingira magumu wanayoyapitia. Anasema hivi, hayataponyeka. Maana yake ni nini? Kuna namna bora ya kufanya ili uponyeke. Usipojua namna ya kufanya, hayawezi kuondoka. Yaani yale maumivu unayoyapitia, yale mazingira magumu unayoyapitia, kama yamefunguliwa na uovu, kama yamesababishwa na maisha ya uovu, ni lazima ujue namna ya kufanya ili kutoka hapo. Usiporekebisha kwenye ule uovu ulioutenda, ile hali haitaondoka, yale mazingira hayataondoka. Ndio maana unakuta watu wengi wanahangaika huku na kule, wanahangaika huku, wanaambiwa kuna hiki, wanaambiwa kuna hiki, na wakati mwingine hawajui kwamba hayo maisha wanayoyapitia ni kwa sababu ya hali ya uovu. Biblia inatuambia wana wa Israeli walipita miaka 7 ya kunyanyaswa na Wamidiani, miaka 7 ya kuonewa. Na hiyo miaka 7 ilikuwa sio mirahisi, ilikuwa migumu sana, iliwafanya waishi maisha magumu wakilia mbele za Mungu. Kilio chao hakikusaidia. Kwa nini hakikusaidia? Kwa sababu kulia kwao haikuwa dawa ya tatizo wanalolipitia. Maisha ya uovu walioyaishi ndio waliowafanya waingie kwenye hayo mazingira. Na hapa Mungu anamwambia Yeremia, anamwambia hivi, ukisoma katika 30 mstari wa 15, unaona wazi anamwambia kabisa, anamwambia mbona unanililia maumivu yako? Maana yake walikuwa wanalia mbele za Mungu kwamba wanapitia mazingira magumu, wanaumia, wanatamani Mungu awaponye, wanatamani Mungu awasaidie katika yale maumivu wanayoyapitia. Sasa Mungu badala ya kuwaponya yale mazingira wanayoyapitia, akawaambia kilichosababisha mpite kwenye hayo mambo hayataondoka kwa kilio chenu. Ndio maana anawaambia hapa, hayaponyeki maumivu yako. Maana yake kilio wanacholia hakiwezi kuponya, hakiwezi kuponya. Kwa nini? Kwa sababu wanapita kwenye mazingira hayo kwa sababu ya uovu. Kwa hiyo iko namna ya kufanya unapojikuta uko katika hali ya dhiki. Sio kwamba kila hali ya dhiki ni ya kwenda kubomoa na kuvunja madhabahu, kwa sababu tumejifunza kwamba unapokuwa katika hali ya dhiki, watu wa Mungu wamefundishwa kwamba inawezekana shetani anakushambulia, inawezekana ni adui amesimama kinyume na mipango yako. Kwa hiyo unaenda unapambana, unavunja madhabahu, unafanya maombi. Ni hivi. Wakati mwingine inawezekana unakopita ni Mungu anakuadhibu. Ni Mungu anakuadhibu, ndicho ambacho tunakiona hapa. Kwa hiyo inatakiwa ujue namna ya kurudi mbele za Mungu na kutengeneza na Mungu ile uwe uovu ulioufanya uondolewe na kufungulia mlango wa msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Ndicho ambacho Mungu anajaribu kumfundisha Yeremia hapa. Anamwambia sawa, unanililia, lakini unaponililia haya hayataponyeka. Kwa nini? Yanakupata kwa sababu ya wingi wa uovu ulioufanya. Alafu anakuambia kwa sababu ya dhambi zako zimeongezeka, nimekutenda haya. Kwa hiyo ilitakiwa arudi sasa mbele za Mungu, walitakiwa waende mbele za Mungu watengeneze kile ambacho kimesababisha waingie kwenye hali ya uovu. Bila ya kutengeneza kilio chao, kumlilia Mungu awaponye haitawasaidia. Kumlilia Mungu akutoe kwenye hilo tatizo haitasaidia. Inatakiwa urudi sasa utafute ni kwa nini uko kwenye mazingira haya, na Roho Mtakatifu anatufundisha haya ili atusaidie. Angalia Yeremia sura ya 44 mstari wa 22. Yeremia 44 22 utaona anasema hivi: hata Bwana asiweze kuvumilia tena kwa sababu ya uovu wa matendo yenu, kwa sababu ya machukizo mliyoyafanya, kwa sababu hiyo nchi yenu imekuwa ukiwa na ajabu na laana, isikaliwe na mtu kama ilivyokuwa leo. Anawaambia kwa sababu ya uovu ndio maana mko katika hali ya ukiwa, na hiyo hali ya ukiwa ndio imesababisha hali ya dhiki. Kwa hiyo wako katika mazingira magumu kwa sababu ya uovu walioutenda. Kwa hiyo maisha ya uovu yanaweza yakafungulia hali ya dhiki kwa mtu wa Mungu. Angalia katika Warumi sura ya pili, Warumi sura ya pili mstari wa 9. Warumi 2:9 unasema hivi, dhiki na shida, dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu. Sikiliza kwa makini. Anasema dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu. Alafu akasema Myahudi kwanza na Myunani pia. Dhiki na shida ziko juu ya kila mwanadamu atendaye uovu. Alafu akasema Myahudi na Myunani pia. Kwa maneno mengine, mtakatifu na asiye mtakatifu. Kwa maneno mengine, aliye mkubwa na aliye mdogo. Haijalishi uwezo ulio nao, haijalishi nguvu ulio nayo, haijalishi mazingira ulio nayo, haijalishi. Hali ya dhiki inaweza ikakupata kwa sababu ya uovu uliofanya, na hiyo nafsi ikapita kwenye mazingira magumu kwa sababu ya uovu. Uovu ukafungulia hiyo hali ya dhiki. Uovu ukafungulia mazingira magumu. Haijalishi cheo, haijalishi kabila, haijalishi imani ulio nayo. Yaani inawezekana kabisa ukawa unanena kwa lugha, lakini ukajikuta unapita kwenye hali ya dhiki, mazingira magumu unapita na unanena kwa lugha. Unanena kwa lugha. Anachojaribu kutuambia hapa ni kwamba maisha ya uovu yanafungulia hali ya dhiki. Ndio maana akasema dhiki na shida ziko juu ya kila nafsi itendayo uovu. Kwa hiyo hiyo nafsi isipojua namna ya kufanya, ile hali ya uovu bado itaendelea kudai haki, itaendelea kumtesa huyo mtu wa Mungu, na hali hiyo sasa inasababisha maisha ya dhiki juu ya huyo mtu, juu ya huyo mtu wa Mungu. Ukisoma katika Ezekieli 18 mstari wa 24, Ezekieli 18:24, utaona neno la Mungu linasema hivi. Ezekieli 18:24 anasema, bali mwenye haki atakapoghairi na kuacha haki yake na kutenda uovu. Unaona anachokisema? Anasema na kufanya machukizo yote kama yale afanyayo mtu muovu. Yaani huyu mtu alikuwa ni mwenye haki akatenda uovu. Anasema hivi, je, ataishi mtu huyo? Angalia jibu alilotoa. Anasema hivi, katika matendo yake yote ya haki aliyoyatenda halitakumbukwa hata moja. Kwa hiyo yale maisha ya uovu yatafuta matendo yote ya haki ambayo mtu ameyafanya. Alafu anasema na katika kosa hilo alilokosa, naam, katika dhambi yake aliyoitenda atakufa. Umeona eh? Kwa hiyo kumbe maisha ya uovu yanafuta maisha yote ya haki uliyoyaishi, na yanapofuta maisha yote ya haki uliyoyaishi yanafungulia uharibifu. Anasema katika ule uovu aliotenda huyu mtu atakufa. Maana yake kuna namna ya kufanya ili huyu mtu atoke katika hiyo hali ya uovu. Akitoka kwenye hiyo hali ya uovu, ile hali ya dhiki ndio itaondoka. Usipojua namna ya kutoka kwenye ule uovu, ile hali ya dhiki haitaondoka. Ndicho anachojaribu kutuambia, na ni muhimu sana kufahamu hili, mtu wa Mungu. Ni muhimu sana. Roho Mtakatifu anatufundisha hili ili atusaidie kujua pale tutakapojifunza njia za kutusaidia, tujue kabisa kama tumeingia kwenye hali ya dhiki kwa sababu ya uovu tuliotenda, tufanyeje? Roho Mtakatifu amekusudia kutufundisha. Hebu ngoja nikuonyeshe jambo la pili, tujifunze jambo la pili. Jambo la pili ambalo linaweza likafungulia hali ya dhiki, linaweza likasababisha hali ya dhiki kwa mtu wa Mungu. Jambo la pili, kama unaandika andika. Jambo la pili linaloweza kusababisha hali ya dhiki kwa mtu wa Mungu ni kusudi alilobeba moyoni. Kusudi ambalo mtu wa Mungu amelibeba moyoni linaweza likamsababishia huyo mtu wa Mungu hali ya dhiki. Unaweza ukawa umeshtuka kidogo, lakini ndio ukweli kwamba lile jambo ambalo liko ndani ya Mungu, moyo wako, ambalo Mungu ameliweka kwa ajili ya kusudi lake, ambalo jambo ambalo Mungu amelikusudia kulifanya na wewe, kulifanya na mtoto wake, hilo jambo linaweza likakusababishia ukajikuta unaingia katika hali fulani ya dhiki. Kwa hiyo maana yake sio kila dhiki ni adui anakushambulia. Wakati mwingine inawezekana ule wajibu uliobeba, lile jambo uliobeba likakusababishia ukaingia katika hali ya dhiki. Sasa kuna namna mbili katika hilo eneo, kuna namna mbili. Kwa hiyo kama unaandika andika, ziko namna mbili ambazo lile kusudi ulilobeba moyoni linaweza likafungulia ama likasababisha hali ya dhiki. Namna ya kwanza ni hali ya kufundishwa. Hali ya kufundishwa au kuwekewa msingi ili uweze kulibeba kusudi ulilopewa. Ngoja nirudie. Hali ya kufundishwa ama hali ya kuwekewa msingi Hali ya kufundishwa ama hali ya kuwekewa msingi katika lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Maana yake ni kwamba unaweza ukapitishwa kwenye shule fulani ambayo Mungu amekusudia ujifunze namna ambavyo unaweza ukashinda. Ukijifunza namna ambavyo unaweza ukashinda katika hilo jambo ambalo Mungu ameliwekea ndani ya ile shule, ukapita kwenye mazingira ambayo yakasababisha ukapoteza furaha ndani ya moyo wako. Yaani ukapita kwenye mazingira ambayo hujayafurahia, mazingira ambayo unaona kabisa hayakustahili. Na wako watu wa Mungu wengi sana wamekimbia darasani katika yale ambayo Mungu alikuwa akiwafundisha. Wametoroka darasani kwa sababu ya hali ya dhiki wanayoipitia, kwamba wanaona hawastahili kupita hapo, wanaona kwamba sio kusudi la Mungu. Na katika mazingira hayo sasa wanajikuta wanakimbia darasani. Lakini kumbe kile ulichokibeba moyoni mwako, ili uweze kukitimiliza, ili uweze kukitenda, kuna mahali unatakiwa ufundishwe. Kwa hiyo hilo linaweza likawa jambo mojawapo linaloweza likasababisha hali ya dhiki. Na jambo lingine la pili ni mashambulizi ya adui. Yaani shetani sasa anakujua wewe kabla haujazaliwa. Anajua kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani mwako. Anajua kwamba wewe umezaliwa kwa ajili ya kusudi gani. Na kwa sababu hiyo sasa vita inaanza pale tu ambako shetani anaona kwamba huyu mtu anaelekea kulitimiza hili kusudi, na anajua ukifanikiwa kwenye hilo jambo kambi yake itapata shida. Anajua ukifanikiwa kwenye hilo jambo upande wake utapata tabu. Kwa hiyo anakuzuia mapema, anakudhibiti mapema, anakuumiza, anakutesa, anakupitisha kwenye mazingira ambayo hauwezi kuyavumilia tena, na hiyo njia ukaikimbia, ukaona kabisa kwamba sio kusudi langu, sio njia yangu. Na wapo watu wengi sana wameacha wito walioitiwa kwa sababu ya maisha ya dhiki wanayoyapitia. Sasa haya mambo mawili yanasababishwa na kusudi ulilolibeba moyoni mwako. Hilo kusudi sasa ndio linaweza likakufanya ukajikuta huko kwenye hali ya dhiki, na kumbe ni kusudi ulilolibeba. Na kwa namna hiyo sasa, usipojua namna ya kufanya, unaweza ukaishindwa kazi ya Mungu aliyokuitia. Kuna watu wa Mungu ambao wamepita kwenye mazingira magumu, kumbe Mungu alikuwa anawaandaa kwa huduma kubwa iliyo mbele. Na kwa hiyo mazingira aliyoyapitia yalikuwa yanamjengea msingi ili akiingia kwenye hiyo huduma awe na namna bora ya kuifanya kazi ya Mungu. Na wengi wamekimbia darasani. Na Roho Mtakatifu anatukumbusha hili ili mimi na wewe tunapopita kwenye hali ya dhiki tusikimbie kwanza, tukate nafasi ya kutulia, kuangalia ni kwa nini napita kwenye hali hii. Ngoja tutaendelea vizuri katika sehemu ya 9. Tutaingia ndani zaidi kwenye haya mambo mawili muhimu. Uone mifano kabisa kwenye Biblia. Uone kabisa neno la Mungu linavyotufundisha kwenye Biblia kwamba inawezekana wito ulioubeba ndani mwako Mungu akakupitisha kwenye shule, na hiyo shule ukaiona ngumu, ukatamani kukimbia, lakini kumbe Mungu anakujengea msingi wa kulibeba kusudi bora zaidi ambalo Mungu amekuitia katika ulimwengu huu. Ngoja tuishie hapa leo. Tutaendelea tena sehemu ya 9. Mungu Roho Mtakatifu aendelee kutufundisha. Akubariki sana kwa ajili ya kufuatilia mafundisho haya. Ngoja tuombe. Bwana Yesu, tunazo sababu zote kukushukuru Mungu. Unatufundisha mambo muhimu sana. Mambo muhimu sana hasa katika ulimwengu huu uliojaa dhiki na taabu. Katika kipindi hichi ambacho unatamani tusimame ili kulitimiza kusudi lako, ndicho ambacho kipindi watoto wako tunapita kwenye mazingira magumu. Yaani inawezekana tunapita kwenye mazingira hayo kutokana na wito uliotuitia, lakini tumeshindwa kutambua. Tumeona mazingira tunayoyapitia hayatustahili, lakini kumbe wakati mwingine tuko darasani unatufundisha. Ninaomba Roho Mtakatifu tupe hekima na maarifa haya yatusaidie kutambua kwamba mazingira tunayoyapitia wakati mwingine tunafundishwa, na shule hiyo imebeba kusudi muhimu sana katika maisha ya utumishi na wito uliotuitia ili kulitimiza kusudi lako katika ulimwengu huu. Katika jina lako ninaomba nikiamini kwamba hutatuacha, utatembea pamoja nasi. Katika jina lako takatifu ninaomba nikiamini, amen. Mungu akubariki sana. Tutaendelea tena sehemu ya 9. Amen. Asante.